Bila kumfahamu baba ni nani, bila kufahamu mama ni nani, na hajawahi kuonyeshwa kaburi kwamba baba alikufa au mama alikufa. Kwa hiyo unahisi yale maumivu mama Prophet, yani unahisi nini maumivu anayoyapata huyo mtoto kwamba hajawahi kumuona baba, hajawahi kumuona mama, japo anacheza na watoto ambao wana baba na wana mama?
Maumivu ni makubwa mno.
Ndiyo.
Yaani kukaa huna mama au baba na unaona wenzako wanacheza, wanamuita baba au na mashuleni wanaenda na baba zao au mama zao. Yaani unahisi maumivu makubwa mno.
Na hujawahi kuonyeshwa kaburi kwamba labda baba alifariki au, kwa hiyo unakuwa unajua moja kwa moja baba huwa yupo ila simfahamu.
Kweli.
Kwa hiyo ni kidonda kikubwa sana kwenye maisha ya mtoto. Na unawashauri nini wazazi ambao saa nyingine wanawatelekeza watoto wao au amemtelekezea mzazi mmoja, ni mama amewakimbia watoto akamwachia baba, ni baba amewakimbia watoto akamwachia mama? Unawashauri nini kwa ajili ya watoto wao?
Mi ninachowashauri, kama kuna ugomvi wowote, kama ulisindikizwa, we vumilia, umeshaingia kwenye ndoa hiyo, wahurumie watoto wenu.
Ndio.
Watoto ni zawadi tumepewa na Mungu.
Ndio.
Ukiwatelekeza hivi na hivi, ukimwacha mtoto kwa baba na baba atamwachaniza hivi, akienda kazini atawaacha watoto huko washinde njaa, waende huko wawe vibaka. Na we kama mama mwangalie mtoto wako, umemzaa kwa uchungu, inabidi ukae kwenye ndoa yako, walinde watoto wako.
Anachokiongea mama Prophet ni kweli, ni maumivu, ni maumivu Mr. Jackson, ni maumivu haya, ni maumivu makubwa sana kujua kwamba nimezaliwa lakini baba yupo, mama yupo, lakini baba sijawahi kumuona au mama sijawahi kumuona. Ni maumivu makubwa sana, na anatoa wito kwa wazazi wote ambao wanajua kabisa wapo na watoto wao waliachwa wamezaa wakamwachia mama, wawahurumie wale watoto, warudi walee pamoja watoto, wayamalize yale yaliyotokea, hali ya sintofahamu wanaweza kumaliza. Lakini pia kuna jambo jingine, mzazi anaweza akaachana na mke wake akiwa ameshazaa watoto wawili watatu, akaachana naye kabisa. Kwa mfano, ni mke ameachana na baba wakiwa wameshazaa watoto wawili watatu, na huyu mwanamke ameamua aondoke na watoto, na alipoondoka na watoto basi akapata mwanaume mwingine akaolewa akiwa na watoto hao wawili. Je, unamwambia nini huyo baba ambaye anaenda kusimama kama baba mlezi wa watoto wale japo sio watoto wake?
La kumwambia mtumishi wa Mungu, kwanza kuna msemo unasema kwamba ukipenda boga penda na nini?
Ndiyo, na ua lake.
Kwa hiyo kama umeshakuwa tayari kwamba mke niliyempenda ana mtoto mmoja ama wawili, au mume niliyempenda ana mtoto mmoja ama wawili, kwa hiyo kuwa tayari kwenye malezi, wajibika kama baba mlezi, baba mlezi.
Ndiyo. Mlezi.
Uliosema si baba kambo si mama kambo hawezi kufanyaje kulea vizuri, kwa sababu umeshaamua kumlea, kumuoa yule mwanamke au kuolewa na yule mwanaume na ana watoto, wale watoto tayari kwa muda ni wa kwako.
Ndio. Na watoto ndio ni wa kwako,
Kwa hiyo mshike au washike wale watoto na walee na wape maadili mema, malezi mazuri kama watoto wako.
unapaswa kuwalea kama watoto wako, na kwa njia hiyo sasa utakuwa umeziba lile pengo la mzazi aliyekimbia, utakuwa umeziba lile pengo la mzazi aliyeondoka, na unaweza ukawa faraja kwa watoto.
Unapaswa kuwalea kama watoto wako. Yule mtoto kwanza, ule upweke wa kukaa kwamba sina baba utaisha kulingana na yale malezi anayopatiwa na yule baba mlezi. Unajua kuna mtu anaweza kakulea vizuri, pengine hata kuzidi mzazi aliyekuzaa.
Ndio.
Yaani ile care anayokupatia, mahitaji anayokupatia, namna anavyokuhudumia, kama ni shule anakusomesha, kama ni chuo anakupeleka, yaani huhisi mapungufu aina yoyote ile. Kwa ile gap la kuwa na baba ama mama litaisha na atajisikia furaha mtoto, ataenjoy kuwa na watoto na wazazi wawili.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, kati ya madhara ambayo tumeyaona, mojawapo maumivu kwa watoto, watoto kuumia, kuwa na kidonda cha kumwazia baba, sijui yupo baba yupo au mama. Kwa hiyo na wanashauriwa wazazi kwamba wanapaswa kuwahurumia watoto wao. Saa nyingine kama mzazi bado yupo, wanapaswa kurejea kwenye ndoa zao ili kwa ajili ya kuwalea watoto wawe na hatima njema. Hata Biblia inatuambia kwamba tumlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha mpaka atakapokuwa ni mzee.
Mzee.
Sasa mtoto anapolelewa na upande mmoja, tayari hiyo ni njia isiyompasa. Tayari hiyo ni njia isiyofanyaje?
Sio mpaka.
Isiyompasa, kwa sababu hata mzazi akitwaliwa na Mungu, bado kuna wazazi wanainuliwa kwa ajili ya kuwa waangalizi, kuziba nafasi ya yule mzazi aliyetwaliwa. Kwa hiyo mtoto kumkosa mzazi ni pengo kubwa sana na ni madhara makubwa sana. Ndiyo wapendwa watazamaji mnatutazama, kama umepata neema ya kujoin kipindi hiki, basi unaweza Unaweza ukatoa maoni yako na wewe unaweza ukatoa, naona bahati nzuri.